Mtangazaji mwenzangu, ulikuwa unaliangaliaje swala la wapinzani wa...
Wapinzani wa jadi niliangalia vizuri, na mimi ni mpenzi mkubwa na ni mshabiki mkubwa sana wa uwanja wa Taifa. Ya,
Sasa vipi kwa mimi sikwenda, wewe ulionaje mtazamo wa mchezo mzima?
mimi nilikwenda, watu walikuwa wengi, takriban watu waliokaa walikuwa zaidi ya 60,000 na watu walikuwa wamesimama, namaanisha mzunguko ni kama 20,000, kwa hiyo watu kama 80,000.
Oh. Ya, kwa japokuwa wewe mtangazaji mwenzangu sio mhasibu wala hujasomea mambo ya uhasibu, wewe ni mambo ya media.
Sio mwasibu. Ndio, ndio.
Sasa kwa mtazamo tu, hesabu za haraka haraka.
Na hapo kwenye media mi sijasoma miezi mitatu kama wengine, ni mtu wa muda mrefu sana kwenye media, takriban nacheza na miaka 12 mpaka 13. Ya, kwa kawaida, kwa tathmini tukiangalia, najua tutatangaziwa pesa iliyopatikana haizidi hata milioni 1.
Okay. Yeah. Yeah.
Ya, itakuwa haizidi milioni, kwa sababu Watanzania wengi wana shauku ya kutaka kujua lini yatatajwa mapato halali ya watu walioingia uwanjani.
Haizidi. Habari ya kwanza.
Mojawapo ya chama kikubwa sana cha siasa hapa nchini imeamua kutumia mbinu za kibenki ili kufichua makada wake kama